Chini kamdomo. Oho.
Yaani wewe mwanamke gani? Usikuwa na adhabu, mheshimu mumeo. Mbavu, namwaga pombe yangu mimi. Unafukuza wake zangu, wewe unitosheleze. Toka hapo pumbavu.
Jamani, mimi nitalala nje kama mlinzi mpaka lini? Kwani huyu mwanaume ananitesa hivi? Hivi wanawake wote ndio wanavyoishi hivi jamani? Nimechoka. Nimechoka na maisha. Ngoja kwanza nikachukue simu nimpigie kakaangu. Huenda atanishauri kitu. Hapo maana nishachoka. Hii namba ya kaka nayo imepotea humu jamani. Na kila kitu kwangu hakiendi. Yeah. Salamu alaikum kaka.
Waalaikum salam dada. Niambie ndugu yangu.
Kaka, nakuomba uje hapa nyumbani mara moja.
Mbona asubuhi dadangu? Vipi, kuna shida huko?
Hamna shida, wewe njoo tu utajua hapa hapa.
Haya, sawa, nakuja sasa hivi.
Haya kaka. Choka. Huyu kakaangu aje. Huenda akanipa mawazo. Maisha yashanishinda. Na huyu mwanaume hapana. Pombe kila siku. Kipigo. Hapana. Ngoja kakaangu aje.
Alhamdulillah. Oh, assalamu alaikum dada.
Karibu.
Ante dada yake upo?
Tasnimu.
Na mama.
Mfungulia huko.
Sawa.
Oh, mwavaa jambo?
Jambo.
Ah, uko anko?
Eh.
Nakuona umekuwa.
Nimekuwa.
Eh, dadangu? Naona kuna mlinzi sasa. Eh? Safi sana.
Namshukuru Mungu.
Eh, vipi uko likizoni?
Eh.
Sawa sawa. Heri ya mwaka mpya bwana. Dadangu.
Ah, wewe nenda mwenyewe sasa.
Vipi?
Safi kaka, za kwako?
Nzuri, tunaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Niambie ndugu yangu.
Wifi ya jambo.
Ah, wifi yako yuko poa kabisa. Eh, hatuna tatizo lolote. Sijui kwa.
Za mwaka mpya.
Ah, mwaka mpya tunamshukuru Mungu. Eh, ni jambo la rehema kuuona tena. Vipi wewe, mbona huzuni? Hmm? Matatizo yako huwa yaishi tu?
Changamoto tu kaka.
Nini shida tena?
Yaani hata sielewi kakaangu, sijui hata nianzie wapi. Hivi unavyoniona hivi, sijalala. Sijalala kabisa usiku wa leo.
Nini tena shida dada yangu?
Kwanza nimepigwa, nikatolewa nje, akafunga mlango. Kaka, unavyoniona hapa, nimelala nje. Huwezi kuamini. Nimechoka kaka. Huyu mwanaume nimechoka kabisa yani. Sijui hata nifanyeje.
Umelala nje?
Ndiyo kaka.
Ndio amefikia huko ndugu yangu?
Kaka, ni vingi. Vingine havifai hata kukuelezea. Yaani ni mambo mengi, mengine ni aibu. Siwezi kukwambia. Sijui utanisaidiaje kakaangu. Nimechoka na haya maisha.
Unajua dada, wanakuambia ukizala mwiba mguu wote atende. Nilikwambia lakini kabla hujaolewa na huyu jamaa, nilikwambia kwamba hafai, wewe ukang'ang'ania. Lakini nikasema najua mapenzi ya watu bwana, mpashi kuyaingilia. Kakuacha. Lakini sasa hivi kama hivi umeona matokeo yake. Yaani kama vile niliota tu. Lakini kama ukijua wewe ni dada yangu na tumekuwa kwa tabu sana.
Kweli.
Siko tayari kuona unahangaika hivi. Na hizi mali zote mmezitafuta nyie wote. Na una watoto sasa. Una watoto si ndio?
Ndio.
Na unawategemea. Sasa nyote mkianza kuvurugana watoto mnafikiri watakuwaje?
Ndio kaka.
Sasa hivi unaonaje kwa ulevi wake, umalaya wake anaofanya huko? Unajua utakuja kuamulia chochote? Sasa mimi ninakushauri kitu. Yeye kama ameamua kupita njia ile, mimi sitaki wewe ukose. Asije mwisho wa siku wao mara yake mpaka akafikia kuuza nyumba au kaambulia patupu. Sasa mimi nina solution moja ya kusaidia. Na hii ikikataa, dadangu utakuja kuona tena msaada wangu. Si unanielewa?
Nakusikia kaka.
Tena unisikilize vizuri.
Nakuelewa.
Naomba tupite njia shortcut ili wewe upate haki yako.
Ndio kaka.
Unaonaje tumalize kabisa huyu jamaa? Yaani tumwekee sumu, tumuue kabisa.
Kaka, tumuue?
Ndio. Yaani tumwekee sumu afe kabisa apotee. Ili hii nyumba wewe hivi unaonaje hii nyumba kubwa sana mmevuna nyote mali afu yeye mwenyewe akumalize yeye hizi mali zote aanze kula na malaya wake kweli?
Hapana kaka. Umefikia mbali sana huko. Kaka, kumuua.
Sasa unauliza na hilo dada yangu tena?
Kumuua binadamu kaka, unafikiri ni kazi rahisi?
Wewe usikie uchungu jinsi anavyokutesa hivi? Yaani mimi huo ndio ushauri wangu yani.
Hapana kaka.
Yaani hiyo ndio hatua yangu ya mwisho kabisa ya kusaidia dada yangu.
Kaka, nilikuwa nakutegemea. Maneno yako yafanani na jinsi ulivyo. Kweli kaka, nimuue? Si bora watoto wakuu wamkute baba akiwa mlevi hivyo hivyo. Yaani hapana kaka, fanya tu uende.
Sasa dada yangu, wewe ungetegemea mimi nikusaidie nini zaidi ya hilo?
Hapana kaka.
Tumalize.
Kaka, tunakutegemea sana. Lakini kwa ushauri huo hapana. Hapana kaka. Ulisomea dini bure tu. Lakini huna hekima. Kaka, kuua mtu hapana, siwezi. Siwezi kabisa. Fanya tu uondoke kaka, siwezi.
Kwa hiyo dadangu ndo unanifukuza?
Kaka, naomba tu uende.
Ai.
Acha nife.
Sasa sikiliza dadangu. Mimi naenda.
Nenda.
Kwa sababu umenifukuza. Ukipata tatizo lolote, usije ukategemea kwamba unampigia simu dada kakaangu aje anisaidie.
Kaka we nenda tu.
Wewe ukipata shida na nini maliza mwenyewe.
Namaliza.
Ndio mwanzo wa mwisho kukanyaga hapo.
Kaka, usije kabisa na namba yenyewe nafuta. Kaka kachanganyikiwa au? Hivi ana akili kweli? Hivi anasikia anayoongea? Kuua, yaani kazi rahisi. Kakaangu ana akili kweli jamani. Eti nimuue. Bora tu nife mimi. Kama ataamua mwanaume kuniua mimi, acheni tu aniue, lakini sio kuanza kumuua yeye.
Mama, usilie.
Hujui tu mwanangu.
Kwako sijui kachanganyikiwa.
Usimsikilize mama, usilie. Usilie mama. Nyamaza mama, usilie, atapita.
Sina ndugu mwingine mimi.
Usimsikilize anko, usilie mama.
Ndugu yangu ndo yeye, mume ndio huyo. Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani?